Kombolela Mashavu kama unavyomuona mashavu yake hayo. Okay, by the way, kwanza congratulations, unafanya vizuri.
Asante, nashukuru. Asante sana.
Okay, kwanza ni deep check kuanzia juu mpaka chini. Kwanza na kofia. Kofia shilingi ngapi?
Kofia sio yangu, nimechukua tu ya mtu.
Tufanye 10,000.
Tufanye 10,000, sio. Tufanye 10,000, okay?
Twende na nasema wigi shilingi ngapi?
400,000.
Okay, t-shirt.
T-shirt pia nimepewa.
Tufanye 30,000.
Inshallah.
Tuanze na kidonda.
Hii pia nimepewa jamani. Mtu wa mserereko.
Tufanye shilingi ngapi? 30.
Hii maybe.
Okay. Twende na nani hapa?
Hii tight.
Tight.
Tight ya kwangu.
Hapo shilingi ngapi?
Sasa sikumbuke nimenunua lini.
Tufanye 50.
Tufanye laki.
100,000. Twende na nani hapa? Ya Max.
70.
70. Tukiplus hapa kama 500,000 hivi.
Imezidi.
Imezidi. 6. Jamani, mashavu hii hapa kavaa kwa 600,000. Uigizaji unalipa.
Kwa kweli inalipa inshallah. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Hebu tupe hizi benefit ambazo kupitia tamthilia ya Kombolela ambayo pia umepata mafanikio mimi unaweza kushare pia na mashabiki zako.
Sijakuelewa?
Tuseme yani mafanikio ambayo kupitia Kombolela ambayo yamekupa mafanikio. Ni mafanikio gani ambayo umeyapata kupitia tamthilia ya Kombolela?
Mafanikio nimepata mengi, lakini naomba niongelee machache. Kwanza imenikuza kisanaa Kombolela, kupitia Kombolela. Alafu pili nimekuwa na uwezo wa kufanya biashara zangu mimi mwenyewe. Yaani ukisimama sehemu kusema bwana mimi ninafanya biashara ya karanga hizi, mtu anaelewa na mwitikio unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa kupitia Kombolela biashara inakuwa kidogo kuna kaurahisi kwa sababu ni mashavu, ndio maana vitu vinaenda.
Na pia kupitia biashara yako kuna wengine ambao wanakuja kununua au kuna wengine wanakuja DM, bwana mtoto mzuri, mambo vipi? Kuna changamoto kama hizo pia unazipata DM tofauti tofauti za watu tofauti tofauti.
Hizo siwezi kuziepuka, zipo. Kuna wengine wanapenda kuwa na urafiki, kuna wengine wa kazi wapo, kuna wengine kama hivyo wanataka karanga, wote wapo. Ni namna vile wanavyonifuata na mimi ninavyowapokea.
Tuseme ni aseti zipi ambazo pia sasa hivi unazimiliki ukiachana na kuuza hizo karanga, ni aseti gani zingine ambazo unazimiliki? Kuna duka maybe labda la nguo, kuna duka labda la kitu fulani, kuna gari maybe.
Nina saluni ya kike, nina biashara yangu ya Tafuna na Mashavu, na napitia sanaa yangu naendesha maisha yangu vile ninavyotaka.
Yes. Saluni inapatikana wapi?
Tabata, Barakuda.
Ni ya wanawake na kwa wanaume au?
Ya wanawake tu. Saluni ya kike.
Hebu waambie wateja zako.
Karibuni mniungishe jamani.
Na kingine ambacho wasichokijua wa mashabiki zako, una mtoto?
Nina mtoto mmoja wa kiume, alhamdulillah, ana miaka 3, nampenda sana, anaitwa Danvel.
Umeolewa?
Sijaolewa.